بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: والنصيحة أننا نقول للمخالف لمنهاج النبوة ابتعد قليلا كي ترى أفضل، لأن الإنسان إذا جعل مكتوبا أمام عينيه فقربه جدا فإنه لا يقرأ شيئا، ولكن إذا ابتعد قليلا فإنه يرى أفضل. Asema nasaha ni kwamba sisi tunamwambia huyu anayekhalifu njia hii ya utume kwamba kaa mbali kidogo ili uone bora zaidi. Lianna linsana idha jaala maktuban amama ainaihi, mtu akiweka kile chenye kuandikwa mbele ya macho yake, faqarrabahu jiddan, akakikurubisha sana, fa innahu la yaqra'u shay'an, hatasoma kitu. Walakin idha ibtaada qalilan, lakini akikaa mbali kidogo, fa innahu yara afdala, hapo ataona bora zaidi. Idhan ibtaid qalilan kay tara afdala, kaa mbali kidogo wewe mwenye kukhalifu njia hii utaona iliyo bora zaidi. Waraji nafsaka, irejee nafsi yako. Wataamal fima anta alayhi wama tasiru ilayhi, nafikiria hiyo hali ulionayo, wama tasiru ilayhi, na hali ambayo unaiendea. Wallahu almusta'an. Qala falmaqsudu bayanu anna alfirqata an-najiyata almansura hum ahlul hadith. Maksudio ni kwamba kikundi hichi kitakachosalimika na adhabu chenye kunusuriwa ni watu wa hadithi. Watu wa hadithi ndio waliokusudiwa. Walfirqatu najia, kikundi kitakachosalimika na adhabu. Wa humul ulamau assairuna ala maslaki salafi salih wa minhaji nubuwa, na hawa ni maulamaa wenye kufuata njia ya salafu salih, watu wema waliopita, na njia hii ya utume. Waman tamassaka bitariqatihim, pia na wenye kushikamana na njia yao, minal amma wal khassa, katika watu wa kawaida na watu maalumu, wote wanaingia katika alfirqatu najia, hao maulamaa, na kila mwenye kufuata njia ya maulamaa hao waliofuata njia ya watu wema waliopita, ambayo ndiyo njia ya utume. Fala yuqalu inna ahla alhadithi hum alladhina ya'lamuna alhadith wa yarwuna alhadith wa yafqahuna alhadith wa ya'rifuna shuruha alhadith. Haisemwi kwamba ahlul hadithi wanaokusudiwa kwamba ndiyo alfirqatu najia ni wale wanaojua hadithi, wanaopokea hadithi na wanazitambua zile hadithi na kujua sherehe za hadithi, wale maulama wa hadithi. La, bal haulai ulamau lfirqati najia, hawa ni maulama wa kikundi hiki kitakachosalimika na adhabu. Wa amma al-amma alladhina yasiruna ala minhajihim fil i'tiqad, ama watu wa kawaida wanaokwenda katika njia yao hao maulama katika itikadi, wa fi minhaji alhaya, na katika njia ya uhai, fima yataallaqu bilmuamalat wassuluki wal akhlaq, katika mambo yanayohusiana na muamalat, kuuza, kununua, wasuluki wal akhlaq, na tabia za Kiislamu, wama ashbaha dhalik, na anaofanana hao. Fahaulai maahum, hawa watu hao wa kawaida pia wako pamoja na maulama katika kwamba ni firqatun najia. Wa humu alladhina anahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, na hawa ndio aliowakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, alipoulizwa Ni kikundi gani hicho kitakachosalimika na adhab? Qala ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni wale ambao watakuwa juu ya manhaj na njia nilionao mimi hii leo na masahaba wangu. Kwa hiyo kwa kauli hii wanaingia maulamaa na wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi, watu wa kawaida wanaofuata njia hii pia wanaingia katika kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Wakadhalika fi qawlihi fi riwayati al-ukhra humul jamaa, vile vile maneno ya Mtume sallam katika riwaya nyingine alipoulizwa ni kikipi kikundi hicho kitakachosalimika na adhab, qala aljamaa, ni aljamaa. Hasa jamaa pia wanaoingia hao maulama na watu wa kawaida ambao sio maulama wala si tulabu ilmi, lakini wanafuata njia hii hii iliyofuatwa na maulama, njia ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Kwa hiyo ahlul hadithi si wale maulama peke yao, ahlul hadith si maulama peke yao, bali ni wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi. Almuhimu mtu afuate njia hii ya salafu salih, anaingia katika aljamaa na anaingia katika ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, wa'lam ayuha almuwaffaqu almahdiyu ila minhaji nubuwa, jua ewe mwenye kuwafikishwa mwenye kuongozwa kufuata njia hii ya utume, anna ahla albid'i sayarmunaka min kulli saubin, jua kwamba watu wa bid'a watakutupilia katika kila upande. Sayarmunak min kulli saubin, watakutupilia mbali kwa kila upande. Wa anna ahla alahwai min alhizbiyin wa ghairihim sayajlibuna alayka bikhailihim wa rajilihim min kulli hadabin, pia jua kwamba watu wa ahwa, watu wa bid'a ambao ni mahizbi na wengineo, watakuletea bikhailihim, yani kwa farasi wao, kwa vipando vyao na mendo yao ya miguu, kwa kila upande watakujilia ili wakupoteze na wakutoe katika njia hii. Watakuletea wewe kila jambo na kukuita majina mabaya, salafia jadida, sijui nini. Fasta'idh billah, taka hifadha kwa Allah, innahu huwa samiul alim, yeye ni mwenye kusikia ni mjuzi. Na ndiyo ilivyo watu wa bid'a na mahizbi wanaitia dawa hii kila doa na kila majina maovu wanaitupia dawa hii ili watu wawatoe na kuwachukiza na dawa hii. Waqad qassa al-Imam ash-Shatibi rahimahullah tarafan mimma anahu min idha'i ahli al-bid'a. Alizungumzia al-Imam Shatibi rahimahullah sehemu katika mambo ambayo yalimpata, ambao ni maudhi ya watu wa bid'a waliomuudhi, maudhi waliokuwa wakimuudhi ahlul bid'a al-Imam Shatibi. Thumma qala fakuntu ala halatin tushbihu halata al-Imam ash-Shahir Ibn Battah al-Hafidh ma'a ahli zamanihi, nikawa katika hali inayofanana na hali ya al-Imam ash-Shahir al-Mashhur Ibn Battah al-Hafidh pamoja na watu wa zama zake. Nilikuwa katika hali inayofanana na hali ya huyu Imam Ibn Battah alivyokuwa pamoja na watu wa zama zake. Idh haka an nafsihi faqal, kwa sababu Ibn Battah aliielezea nafsi yake na kusema ajibtu min hali fi safari wa hadhari, asema nashangaa hali yangu katika safari yangu, wa hadhari, na kuwa niko mjini, niko safari au niko mjini kwangu, ma'al aqrabina minni wal abadin, pamoja na watu waliokuwa karibu na mimi na watu walio mbali na mimi, wal arifin, na wenye kunijua, wal munkirin, na wasionijua. Nashangaa hali yangu fi safari, nikiwa katika safari yangu, wa hadhari, na niko mjini kwangu, ma'al aqrabina minni wal abadin, Pamoja na watu walio karibu na mimi na walio mbali, walarifina walmunkirin, na wenye kunijua na wasionijua. Fa inni wajadtu bimakkata wa khurasana wa ghairihima min alamakin akthara man laqitu biha muwafiqan au mukhalifan. Asema kwani mimi nilipata kule Makka na Khurasan na miji mingine isiyokuwa hiyo katika amakin, akthara, nilipata zaidi man laqitu biha, kuliko niliyokutana nao katika miji hiyo, muwafiqan au mukhalifan, ima mwenye kuniwafiki mimi au mwenye kunipinga mimi. Daani ila mutabaatihi ala ma yaquluhu, alinilingania nimfuate anayoyasema yeye, wa tasdiqi qawlihi, na kuyasadiki maneno yake, wa shahadati lahu, na kuyashuhudia. Fa in kuntu saddaqtuhu fima yaqulu, nikiwa mimi namsadiki katika anayoyasema, wa ajaztu lahu dhalika, na nikamuidhinisha hayo aliyoyasema kwamba yako sawa, kama yafaaluhu ahlu hadha zaman, kama wanavyofanya watu wa zama hizi, kumkubalia mtu na kumwafiki mtu. Nikimuwafik samani muwafiqan, ananiita mimi ni muwafiq, mwenye kumwafik. Wa in waqaftu fi harfin min qawlihi, nikisimama upande mwingine wa maneno yake, ay janibin min qawlihi, wa fi shay'in min fi'lihi, nikisimama katika jambo katika vitendo vyake, nikasimama upande mwingine, samani mukhalifan, ananiita ni mukhalif. Nikimwafiki ananiita ni muwafiqan, na nikimkhalif, nikimpinga, ananiita ni mukhalif. Wa in dhakartu fi wahidin minhuma anna alkitaba wassunnata bikhilafi dhalika waridun, nikimtajia mmoja katika hao kwamba Qur'ani na hadithi imekuja kinyume cha hayo maneno yake, samani kharijiyan, ananiita ni khariji. Nikimtajia fi wahidin minhuma, kwa mmoja katika hao, aidha muwafik au mukhalif, kwamba Qur'ani na hadithi zimekuja kinyume cha maneno yake na vitendo vyake, samani kharijiyan, ananiita ni khariji min alkhawarij. Wa in quria alayya hadithun fi tauhid, nikisomewa hadithi katika tauhid, samani mushabbihan, ananiita ni mushabbih, mwenye kumfananisha Allah na viumbe vyake. Wa in kana fi ru'ya, akiwa katika ru'ya ile itikadi ya kumwona Allah kwamba Allah ataonekana kule janna na waumin, yeye ikiwa katika upande mwingine, samani salimiyan, ananiita ni salimi. Yani katika upande wa ruya kwamba yeye anapinga kumwona Allah, mimi nathibitisha kwamba Allah ataonekana, yeye anapinga. Nikisema hivyo samani salimiyan, ananiita ni salimi. Salimi ni yule anayetakidi kwamba hakuna mashiatullah, hakuna kutaka kwa Allah katika mambo ya wanadamu wanaoyafanya, hayana mashiatullah, watu wanafanya kwa hiari zao bila kuingiliwa na kutaka kwa Allah, ndiyo salimi. Wa in kana fil iman, ikiwa katika masala ya iman, samani murjian, ananiita ni murji. Yani murji ni wale wanaitakidi kwamba imani peke yake inatosha bila amali yoyote. Kama swala ya iman nikimuelezea iman ni kadha na kadha, samani murjian, ananiita ni murji. Wa in kana fil a'mali, ikiwa ni katika masala ya amal, samani qadariyan, ananiita ni qadari, wale nufatul qadar, wanaopinga qadari ya Allah. Wa in kana fil ma'rifa, ikiwa katika maarifa kwamba iman ni kumjua tu Allah, samani karamiyan, ananiita karamiyan. Wa in kana fi fadaili Abi Bakrin wa Umar, samani nasibiyan, ikiwa ni katika kuelezea fadla za Abi Bakar na Umar, ananiita ni nasibi. Nasibi ni wale Ni yule mtu ambaye anawachukia Ali na Ahlul Bait, hawa ndio nawasib. Kwa ikiwa katika fadhaili za Abu Bakar na Umar ananiita ni nasibi. Wa in kana fi fadhaili ahli albayt, ikiwa katika kuelezea fadhila za ahlul bait, samani rafidhiyan, ananiita ni rafidhi. Wa in suiltu an tafsiri ayatin au hadithin falam ujib fihima illa bihima sammani dhahiriyan, nikiulizwa kuhusu tafsiri ya aya au hadithi, falam ujib fihima illa bihima, nisijibu kwa maswali hayo ya tafsiri ya aya au hadithi isipokuwa kupitia aya yenyewe na hadithi, yani dhahiri zao. Samani dhahiriyan, ananiita ni dhahiri. Wa in ajabtu bighairihima, nikijibu kinyume cha hivyo, samani batiniyan, ananiita ni batini. Wa in ajabtu bitawilin samani ash'ariyan, nikijibu kwa kufanya tawili ya sifa za Allah ananiita ni ash'ari. Wa in jahadtuhuma, nikipinga hayo, samani mu'taziliyan, ananiita ni mu'tazili. Wa in kana fi sunani mithla alqiraa samani shaf'awiyan, ikiwa katika upande wa hadithi mfano wa kusoma Qur'ani, kwamba hadithi na Qur'ani zote ni wahi, samani shaf'awiyan, ananiita ni shaf'awi. Shaf'awi pia katika itikadi zao ni kwamba hakuna mashiatullah, hakuna kutaka kwa Allah, mambo yanakwenda ya kilimwengu na walimwengu na watu wanafanya bila kutaka kwa Allah. Wa in kana fil qunuti samani hanafiyan, ikiwa ni katika qunuti ananiita ni hanafi. Wa in kana fil qur'ani, ikiwa katika Qur'ani, samani hambaliyan, ananiita ni hambali. Wa in dhakartu rujhana ma dhahaba kullu wahidin ilayhi min al akhbar idh laysa fil hukmi wal hadithi muhabatun qalu ta'ana fi tazkiyatihim. Wa in dhakartu rujhana ma dhahaba kullu wahidin ilayhi, na nikitaja kauli yenye nguvu ya kila mmoja katika hayo aliyoifuata katika hao ulamaul madhahib, nikitaja kauli yenye nguvu kwa ile aliyoifuata kila mmoja katika hao min al-akhbar, qala idh laysa fil hukmi wal hadithi muhaba, kwani hakuna katika kuhukumu na katika hadithi muhaba, upendeleo na kupendelea kauli. Qalu ta'ana fi tazkiyatihim, anasema amewatia illa katika tazkia yao, kuwatakasa hao maaimmatul madhahib, maimamu wa madhahib, amewatia illa katika tazkia yao. Thumma ajabu min dhalik, kisha anashangaa kwa hayo, annahum yusammunani fima yaqrauna alayya min ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma yashtahuna min hadhihi alasami, kisha nashangaa katika hayo kwamba wananiita fima yaqrauna alayya, katika walionisomea katika hadithi za Mtume sallam, wananiita majina wanaotaka katika majina haya. Ma yashtahuna min hadhihi alasami, wanaoyapenda katika majina haya wananiita. Wa mahma wafaqtu ba'dahum, vyovyote nitakavyowafiki baadhi yao, adani ghairuhu, ananifanyia uadui mwingine. Nikimfuata huyu, nikimwafiki huyu mwingine, ananifanya mimi ni adui yake. Wa indahantu jamaatahum, nikiwafanyia mudahana na kuwabembeleza baadhi yao au kundi lao, askhattu Allah tabaraka wa taala, intamuudhi Allah tabaraka wa taala. Walan yughnu anni min Allahi shay'a, wala hawatanitosheleza mimi na Allah jambo lolote. Wa ana mutamassikum bil kitabi was sunna, mimi ni mwenye kushikamana na Qur'ani na hadithi. Wa astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu wa huwa al-ghafurur rahim. Hiki ndiyo kisa cha huyu Ibn Battah Al-Hafidh pamoja na watu wa zama zake Waliokuwa wakipotoka ambao hawako katika njia sahihi. Akimfuata huyu akimweleza hivi anamwambia hivyo sivyo, akimfuata huyu mwingine afanya ni adui wake. Kwa hiyo hatimaye asema ana mutamassikun bilkitabi wassunna wa astaghfiru llaha alladhi la ilaha illa hu wa huwa alghafurur rahim. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kila Muislamu, vikitokea vikundi vingi awachane na vikundi vyote, ashikamane na kitabu na sunna peke yake. Qala Shatibi rahimahullah, hadha tamamu alhikaya, hiyo ndio ukamilifu wa hikaya hiyo ya huyo Ibn Battah. Fakaannahu rahimahullah takallama ala lisani aljamii, kama kwamba amesemea ndimi za wote au lugha ya wote. Faqallama tajidu aliman mashhuran au fadilan madhkuran illa waqad nubidha bihadhihi al-umuri au bibadhiha, ni uchache kupata alim mwanachuoni mashuhur au fadhilan mwanachuoni bora mwenye kutajwa, isipokuwa nubidha bihadhihi al-umuri au baadhiha, alitupiliwa mbali kwa mambo haya au baadhi yake, na kutiwa majina mabaya na kuitwa majina mabaya. Hakuna mwanachuoni isipokuwa alifanywa kama hivi. Lianna alhawa qad yudakhilu almukhalifa, sababu ile hawa inamuingilia mara nyingi, inamuingilia yule mukhalif mwenye kupinga njia hii, anaingiliwa na hawa za nafsi. Bal sababu alkhuruji ani sunna aljahlu biha walhawa almuttaba'u alghalibu ala ahli alkhilaf, bali sababu ya kutoka nje ya sunna aljahlu biha ni kutoijua sunna na hawa, matamanio ya nafsi yanayofuatwa ambao ndiyo yaliyowashinda hawa watu wanaopinga njia hii. Ima liljahlu biha, kutojua sunna, walhawa almuttabau alghalibu ala ahli alkhilaf, na ile hawa matamanio ya nafsi ambao yanawashinda hawa watu wanaopinga. Fa idha kana kadhalik hamala ala sahibi sunna annahu ghairu sahibiha, ikishakuwa hivyo hamala ala sahibi sunna, anamchukua huyu mtu wa sunna kwamba si mwenzake, ghairu sahibiha. Warajaa bitashni alayhi, na hurejea kumtia majina mabaya, watakbihi liqaulihi wa fi'lihi, na kuyafanya mabaya maneno yake na vitendo vyake, hatta yunsaba hadhihi almanasib, mpaka ananasibishwa na nisba hizi na majina haya maovu. Kwa hiyo hawa mukhalifin wanaokhalifu na kupinga njia hii, ile hawa imejaa katika nyoyo zao, na ndio maana wanawabeza na kuwapa majina mabaya hawa watu walio katika manhaji hii ya haki, manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasalu Allah an yarzuqana at-tajarruda liwajhihi wal-ikhlasa lahu wal-mutaba'ata linabiyihi والتمسك بسنته. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Tunamwomba Allah aturuzuku at-tajarrud, kutakata na hawa kwa ajili ya uso wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kushikamana na sunna za mtume wake. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.